Hii ni Simulizi Arena. Muuaji mwenye barakoa sehemu ya 11. Tujikumbushe kidogo katika sehemu ambayo ilikuwa imepita. Sehemu iliyopita tuliishia pale kundi la kina Jumbe lilikuwa limevamiwa na watu ambao mpaka sasa tujajua ni wakina nani. Adoe pamoja na Senabo wanakuwa katika hali mbaya sana. Kwa upande wa mchungaji Loney, yeye yupo pale jijini Mbeya. Mwisho wa siku tulimwona kwamba alikuwa amezimia. Bado tujajua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Sasa tuendelee hili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi hii. Mtunzi anaitwa Sultani Uwezo na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Akiwa ndani ya hoteli moja pale mjini Dakar iitwayo kwa jina la 3 Days, Catherine alikuwa bize kwenye simu yake huku earphone zake zikiwa masikioni. Mkono ulikuwa umeshika kalamu ambapo alikuwa anaandika kitu fulani hivi kwenye dayari yake. Alikuwa anafuatilia taarifa fulani hivi, na baada ya pale kumaliza kusikiliza taarifa ile, alitoa headphone zake na kuanza kuiondoa ile program. Akaiweka simu pembeni na kuelekea bafuni kuoga. Daktari Brown Lutasia na Mzee Lukosa, jiandaeni. Catherine aliongea huku akiwa mbele ya kioo kilichokuwa mle bafuni. Yaani sitakubali katika hili, mtajuta kunijua. Aliongea na kuanza kulia pale mbele ya kioo. Baada ya hasira kuisha, alioga na kurejea chumbani kwake ambapo alijiandaa na kutoa mavazi yake ya kazi. Akayaweka mwilini. Kichwani alikuwa ametupia kofia ambayo ilimfanya aonekane mrembo fulani hivi ambaye kila anayepishana naye koridoni alitamani kumsimamisha. Alitembea kwa kujiachia mpaka mapokezi na kuacha maagizo. Kama kuna mgeni atakuja kuniulizia, mtamwambia nimetoka, nitarejea baada ya lisali moja hivi. Bila shaka dada. Dada huyo mapokezi alimjibu kisha akaondoka mpaka kwenye pikipiki ambayo alichukua kwa kijana mmoja hivi ambaye alikuwa na kampuni ya kukodisha magari pamoja na vyombo vingine vya usafiri. Aliliacha lile gari ambalo alikuwa amelipola kule St. Louis pamoja na la kwake. Akampatia kazi ya kubadilisha rangi yule kijana. Niambie Martin, aliongea Catherine baada ya kupokea simu akiwa juu ya pikipiki. Kila kitu kiko sawa, yaani ukiyaona wewe mwenyewe utayapotea. Kweli? Aswa. Vizuri sasa, wewe endelea kuyapendezesha, wacha mimi nikafanye kazi yangu, kesho jioni nitakuja hapo kuyaangalia. Alimjibu na kukata simu, kisha akaliwasha pikipiki na kutokomea gizani. Alikwenda mpaka sehemu moja kulikokuwa na kikao cha siri cha baadhi ya viongozi wa kanisa kujadili masuala muhimu ambayo yanakwenda kubadili kwenye kikao kilichofanyika kanisani juu ya hatima ya mchungaji Loney na mambo yake. Aliingia mpaka chochoroni ambapo alisimama na kushuka. Akafungua begi lake ambalo lilikuwa nyuma ya pikipiki. Akatoa koti moja refu jeusi akalivaa kichwani, akavua ile kofia na kuvaa mzula wa kuficha sura yake. Bastola ilikuwa kiunoni mwake, huku kisu akiwa amekishika mkononi mwake. Lile begi alilihifadhi vizuri pale kwenye ile pikipiki, kisha akaangaza huko na kule, na alipoona kuna usalama alitoka pale uchochoroni na kupanda ukuta. Alitua ndani ya lile jengo lililokuwa na ulinzi kiasi chake. Alimvizia mlinzi wa kwanza aliyekuwa akiangalia video zilizokuwa kwenye simu yake. Na kwa usiku ule bila shaka zilikuwa ni za ngono kutokana na milio iliyokuwa inasikika. Akiwa zake bize, alimpita na kuingia ndani bila kuona na yeyote pale nje. Jamani, bila shaka tumeelewana katika hili. Haiwezekani mtu mmoja aliingiza kanisa letu kwenye matatizo. Daktari Brown Lutasi alisikika katika kikao hicho. Na hapo bado sijawaambia maovu yake mengine aliyokuwa akiyafanya na wenzake. Wewe acheni tu. Yaani Mzee Lukosa aliongea katika kutia chachandu. Kwa hilo napingana wewe mzee wangu, mbona na mimi ni miongoni mwa wana faraga wake, lakini hakuna baya lolote lile. Mama mmoja alinuka na kupinga neno la Mzee Lukosa. Aya mama yangu, lakini elewa kuwa usilolijua ni sawa na usiku wa giza mnene kabisa. Mzee Lukosa aliongea hayo kisha akainuka na kuelekea maliwatoni.
Aliwaacha wenzake wakiwa wanaendelea kujadiliana. Walikuwa wanamalizia mazungumzo. Aliingia chooni na kurudisha mlango, lakini kabla hajafanya chochote mara mlango uligongwa. Nani tena huyu jamani? Sinakuja huko huko. Mzee Lukosa alikwazika na tendo hilo, alirudi na kuufunga mlango. Shh! Usipanue kichwa chako Mzee Lukosa, Catherine alimwambia huku akiutoa mzula wake kumpa nafasi Mzee Lukosa kuiona sura yake. Ni macho yangu au naota? Mzee Lukosa aliuliza huku akipitisha mkono wake usoni kwake akihisi macho yake kuwa yanamdanganya. Unaonaje wewe na kudanganya au? Catherine alimuuliza huku akiwegemea mlango. Mama mchungaji, ni wewe? Mzee Lukosa aliuliza akiwa akamtolea macho Catherine. Wala hujakosea mzee wangu, ndio mimi mwenyewe. Unahisi nini kuniona mahali hapa? Catherine alimuuliza. Tuko hapa tunajadili masuala ya kiutawala tu mama mchungaji. Haya ni usu hayo. Mimi Mzee Lukosa kilichonileta hapa kwako ni kitu kimoja tu, alisema binti Catherine. Kipi hicho mama? Mzee Lukosa alimuuliza kwa upole. Najua wewe ni msiri mkubwa sana wa mchungaji Loney na kuna mengi sana mmeyafanya kwa pamoja, ila sitaki kuchimba zaidi. Hilo hebu niambie, ni wapi alipo mchungaji pamoja na mtoto wake Jennifer aliyezaa na marehemu mke wake Otago Matthew? Alisema Catherine. Kusema kweli alipo mchungaji sifahamu, lakini Jennifer Otago yupo masomoni nchini Nigeria, Mzee Lukosa alimjibu akiwa kaanza kutokwa na jasho jingi. Yupo nchi gani na ni nani anayemlipia ada huko? Catherine alimuuliza akimsogelea huko akiwa amechomoa kisu chake. Anasoma Lagos International University na mlipaji wa ada ni kanisa kupitia mfuko wetu Juhudi, Mzee Lukosa alimjibu huku akirudi nyuma. Mzee mzima, mbona muda mrefu huko? Au unafikiri upo nyumbani kwako nini? Na sisi tunataka tuingie bwana huko. Sauti ya Daktari Brown ilisikika nje huku ikigonga mlango. Vizuri sana, kajileta mwenyewe, Catherine alijisemea moyoni akimpa ishara Mzee Lukosa ya kumjibu. Tumbo bwana limenitinga sana. Ah. Mzee Lukosa alimjibu huku akiwa anamtazama Catherine ambaye alikuwa ameshika kisu chake mkononi. Basi fanya haraka, tunasubiri huko nje upate posho yako. Sauti ilisikika ikiondoka. Bullshit. Catherine alipiga kelele akigonga ukuta kwa kisu. Alipogeuka Mzee Lukosa alikuwa anataka kumpita pale mlangoni. Umechelewa mzee wangu, unakwenda wapi? Catherine alimwambia huku akimvuta kwa nyuma. Mzee Lukosa aliteleza na kudondoka chini. Naomba unisamee mama yangu, mimi sina kosa lolote lile, Mzee Lukosa alilalamika. Ni kweli kabisa, lakini una damu za mama yangu mikononi mwako. Nina uhakika akikuona siku ya leo atafurahi sana, Catherine alimjibu huku akimtia kisu cha kifuani. Kisha alichoma bastola yake yenye kiwambo cha kuzuia sauti, akampiga risasi kichwani. Alitoa karatasi kidogo na kukivisha kikamba chake kwenye mpini wa kisu kilichokuwa na ujumbe uliosomeka hivi: Jiandae Daktari Brown kupokea zawadi hii. Kisha alifungua mlango na kulifungua dirisha lililokuwa koridoni na kuruka nje. Lakini wakati akiwa anafanya hivyo, mmoja wa wajumbe aliyekuwa amehudhuria kikao kile cha usiku mnene aliona mtu akipotelea dirishani, hivyo alikimbia kuelekea chooni. Catherine baada ya kufika chini alichungulia na kushuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Kisha aliruka ukuta na kukimbia mpaka kwenye egesho la pikipiki. Aliwasha na kutokomea zake kuwaachia majonzi. Alifika na kuiacha pikipiki nje ya hoteli, akaingia na kumkuta mhudumu mapokezi. Mhudumu alikuwa anasinzia pale mezani. Akampita na kuelekea chumbani kwake ambapo alichukua kila kitu kilichokuwa chake. Kisha alitoka tena. Dada, mbona umeingia sasa hivi alafu unatoka na mizigo haraka haraka, kwema kwani? Mlinzi alimuuliza baada ya kumwona Catherine akiwa kasi. Hebu nishikie kwanza hili begi. Badala ya kumjibu, Catherine alimpatia begi lake ambebee. Mbona ujibu unanipa begi? Je, kama ni madawa? Mlinzi huyo aliendelea kumuuliza akimfuata kwa nyuma. Lakini Catherine hakujali kitu, alizidi kusonga mbele mpaka pale alipokuwa amefikia pikipiki yake. Aliweka boksi, kisha akalipokea lile begi kwa mlinzi na kuanza kulifunga. Usiondoke nikupe zawadi yangu afande. Zawadi eh? Afadhali, maana siku ya leo iliniishia vibaya, Mlinzi huyo alijibu akichekacheka. Lakini hakujua kitu gani ambacho kilikuwa kinafuata juu yake. Hii ndio zawadi yako bosi, Catherine alimwambia huku akimchapa risasi na kuondoka zake. Pikipiki ilitia nanga ofisini mwa Martin, kijana wa Kinigeria ambaye shughuli zake nchini Senegal zilikuwa ni wizi wa magari kutoka katika kila kona ya nchi. Alikuwa anayauza pale nchini, lakini pia alikuwa anajishughulisha na kazi ya kukodisha magari na vifaa vingine vya moto. Alikuwa anafanya hivyo kwa makusudi mbalimbali ya kihalifu. Martin Onunko alikuwa ni kijana mtanashati na tajiri sana, akiwa anaiendesha kampuni yake ya kuuza magari. Alikuwa anamiliki kihalali kabisa, lakini nyuma ya pazia alikuwa ni mtu mwenye roho mbaya sana kuwahi kutokea nchini humo. Na sifa hii ndio iliyomkutanisha yeye pamoja na Catherine, ambaye alimweleza azma yake ya kumwangamiza wale wote waliokuwa wanahusika na kukatisha uhai wa mama yake. Mwanamke wewe ni hatari sana. I say, hebu nipe habari, Martin alimuuliza Catherine wakati akiwa anashuka katika pikipiki. Huwa nikidhamiria kitu lazima kiwe hivyo. Una haja ya kuuliza kilichotokea, wewe pigia mstari tu, alimjibu huku akivua glovu zake mikononi. Martin alikuwa naye akisaidia kufungua begi lililokuwa pale kwenye pikipiki na kuvisha manyota yote mama mchungaji. Naanza kuogopa ujue, alitania Martin. Huwezi kuniogopa ukiwa huna tatizo lolote na mimi, ila ukitaka kunijua nikoje, ingia kwenye anga zangu, Catherine alimjibu. Waliingia mpaka ndani ambapo aliongoza moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho Catherine alihifadhi vitu vyake kabla ya kuondoka. Sasa ukiwa tayari utanijulisha, wacha mimi nikafanye mchakato fulani hivyo huko nje, Martin alimwambia Catherine akimkabidhi begi lake baada ya kufikia mlango wa kuingia chumbani. Poa poa, Catherine alimjibu. Baada ya kuingia chumbani humo, moja kwa moja alielekea liliko dirisha na kufunua pazia kidogo kuangalia kitu ambacho alikihisi mapema. Leteni habari vijana wangu, alimsikia Martin akiongea na vijana wake ambao Catherine hakuwaona vizuri kutoka na eneo ambalo waliokuwa wamesimama. Ile sauti ilikuwa inasikika vizuri. Tumefanikisha bosi, mzigo huu hapa, mmoja vijana wale alimjibu akimkabidhi begi. Vipi, hamjauza mtu yoyote kwenye tukio? Martin aliuliza huku akipokea begi. Kiukweli hali ilikuwa tete, tusingefanya hivyo tungetiwa mikononi. Kwa hiyo mmemwaga damu? Martin aliuliza kwa sauti ya juu kidogo. Ndiyo mkuu, alimjibu kijana huyo. Catherine kusikia hivyo akajua huko nje si salama, hivyo akaweka sawa zana zake kisha akaingia kuoga. Alipokuwa anaoga, mara akasikia mabishano yakiwa yanaendelea kule nje. Sauti aliyokuwa anaisikia ilikuwa ni ya Martin na watu ambao Catherine alitaka kuwafahamu. Hivyo alifanya haraka kutoka mule ndani. Alijifunga taulo na kutoka mpaka kwenye korido ambapo alijibana na kusikilizia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo unataka kutuambia hakuna pikipiki yoyote iliyoingia hapa kwako Martin? Mtu huyo aliuliza. Kiukweli hakuna mtu aliyeingia hapa muda huu. Na kwa nini hujalala mpaka muda huu? Kuna kazi ulikuwa unafanya au? Mtu huyu alionekana kama afisa wa jeshi la polisi aliendelea kumbana kwa maswali. Naomba nisubiri kwanza bosi wangu, najua unachokihitaji, Martin alimwambia na kuanza kuelekea chumbani kwake. Unafanya nini hapa Catherine? Alimuuliza baada ya kumkuta kabana koridoni akimfuatilia. Ni nani huyo? Catherine alimuuliza. Niache nimalize naye huyo, wala usijali, Martin alimjibu huku akiingia kwenye chumba kingine. Catherine aliachana naye na kurudi chumbani kwake ambapo aliendelea na maandalizi yake ya kuweka kila kitu chake sawa tayari kwa safari. Baada ya kumaliza alitoka na kumkuta Martin akifuatilia habari kwenye televisheni. Catherine naye aliketi na kuangalia habari hiyo. Katika tukio lingine, watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wamevamia gari lililokuwa limebeba watalii likiwa limepaki ndani ya hifadhi ya wanyama ya Kidino na kupora vitu mbalimbali vya watalii, ikiwa ni pamoja na fedha zinazokadiriwa kufikia dola 300,000. Majambazi hao hawakuishia hapo, walimuua dereva wa gari hilo ambaye alitaka kupambana nao. Jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia wahusika wa tukio hilo, nasi tutaendelea kuwajuza kila linaloendelea. Martin alizima TV na kumgeukia Catherine. Ah, vijana wangu wamefanya kosa kubwa sana kuua.
Kila siku nawaambia waepuke kumwaga damu lakini hawaelewi. Kwa hiyo wewe ndio umefanya tukio hilo? Catherine alimuuliza akiketi vizuri. Ni vijana wangu sister, Martin alimjibu. Ndio ni wewe hao, si vijana wako unafikiri wakikamatwa hawawezi kukutaja? Catherine alimrekebisha. Ni kweli, lakini pia tukio lako la kimafia limeripotiwa hapa. Unasemaje Martin? Catherine alimuuliza kwa mshangao. Ndio hivyo, mzee aliyekuwa akisimulia kanifanya nicheke badala ya kusikitika aisee. Yaani, Martin alimjibu huku akicheka. Hebu acha utani bwana, niambie kasemaje, hawajanitambua? Catherine alimuuliza huku akimtingisha mabega. Kasema kuwa alipona mtu tu alikuwa amejificha sura yake akipotelea dirishani. Aliwaambia wenzake wakaingia kule chooni ambapo walikutana mwili wa mzee Rukosa huku ukiwa umeshambuliwa. Vilevile walikuta ujumbe ambao ulikuwa unamtaja Daktari Brown. Martin alikuwa anamwambia Catherine. Oh, vizuri sana Martin. Kwa hiyo yule afisa wa polisi ulimalizana naye vipi? Catherine alimuuliza. Hakuna kitu kitamu kama chapaa. Pesa ndio kila kitu. Unamaliza kila kitu kwa kutumia pesa, Martin alimjibu. Okay, sawa. Kama unavyoona kumepambazuka, natakiwa kuondoka zangu. Si gari liko tayari? Catherine aliuliza. Kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko tayari. Ni wewe tu kuamua unaondoka na gari lipi kati ya yale mawili, Martin alimjibu. Hapana, ningependa niondoke na gari lako lile lenye sura mbaya, naona litanifaa sana, Catherine alimjibu akitaka kutumia gari la Martin lenye muonekano kama wa magari ya Tata. Tairi lilikuwa kubwa, lakini lenyewe lilikuwa ni nyumbu ambalo alilinunua kutoka Tanzania na ni gari ambalo lilitengenezwa nchini humo chini ya kampuni iitwayo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Utaliweza lile wewe? Alimuuliza wakiwa wanatoka. Hakuna chombo cha moto kinachonishinda mimi, wewe nikabidhi funguo nianze safari, Catherine alimjibu. Hii hapa, kikubwa kuwa makini barabarani, maana linakimbia sana hili, alimpa tahadhari. Usijali kwenye hilo, ila ninachokuomba Martin, vijana wangu watakuja kwako, naomba uwape hifadhi mpaka pale nitakaporejea mimi, ila kuna mtu mwingine watakuja naye, mchunge asitoroke mapema. Catherine alimwomba jambo hilo Martin. Hilo alikuwa na tatizo, kwani Martin alikubali. Ni mtu gani huyo? Martin alimuuliza. Kuna daktari mmoja hivi nakwenda kumteka ambaye atashughulikia majeruhi wangu. Madam, kuhusu hilo ondoa shaka. Daktari yupo ambaye huwa anashughulikia timu yangu. Kikubwa wewe nielekeze waliko hao watu wako. Kuhusu mimi nitakutana nao. Mipango mingine itaendelea, wewe ianze ratiba yako. Jibu la Martin lilimfanya Catherine atoe tabasamu na kuingia kwenye gari. Ndio maana napenda kufanya kazi na wewe, una akili sana Martin, alimsifia huku akiondoa gari. Safari ya Catherine ilikuwa ni kumfuatilia mzee Maliki Bolenge ambaye ni mjomba wake, na safari hii alikuwa amedhamiria kumkabili yeye mwenyewe bila kundi lake ambalo lilikuwa limemkosa. Ilikuwa ni siku ya shamra shamra nyingi sana ndani ya jiji la Lagos nchini Nigeria, huku hali ya hewa ikiwa inaruhusu shughuli mbalimbali kufanyika bila tatizo lolote. Ndani ya uwanja wa michezo wa Lagos International University kulikuwa na michezo mbalimbali ikiwa inafanyika chini ya chuo hicho, ukiwa ni msimu wa 9 toka kuanza kwake, na safari hii kulikuwa na michezo zaidi ya 6 tofauti. Michezo ambayo ilikuwa imeongezeka ni pamoja na mashindano ya basketball, pikipiki na ya kutafuta walimbwende. Onyesho la kutafuta walimbwende lilikuwa limefungiwa kutokana na utekaji ambao ulitokea miaka kadhaa huko nyuma, kutokana kuvamiwa na kundi la wahasi ambao liliwateka visura wote dakika kadhaa kuelekea kuanza kwa shindano hilo, na hivyo serikali kuamua kulifungia shindano hilo. Lakini safari hii liliruhusiwa mara baada ya serikali kujiridhisha na hali ya usalama ndani ya nje ya chuo hicho. Wageni waliendelea kuwasili ndani ya viwanja vya chuo hiki huku wahusika nao wakiendelea kujifua. Ufunguzi wa michezo hii ulifunguliwa na shindano la waendesha pikipiki ambalo lilikuwa linaanzia ndani ya uwanja wa chuo hiko mpaka nje ya mji, kisha kurudi tena ndani ya uwanja ambapo ndipo mshindi angepatikana. Wakiwa wamejipanga kwenye eneo la kuanza, huku mwongozaji akipita kwa kagua wahusika wa mashindano.
Alikuwa akipita na kitabu ili kuwafananisha wao pamoja na vitambulisho vya washiriki. Lakini alipofika kwenye pikipiki aina ya Mark Tong 10 007 iliyotengenezwa nchini India, mwongozaji alipata shaka kidogo na kuamua kumshusha dereva. Sorry, mbona aina hii ya pikipiki hatunayo kwenye orodha yetu? Alimuuliza mshiriki ambaye alionekana hana hata chembe ya wasiwasi. Baada ya pikipiki ya awali ambayo ipo kwenye orodha kupata hitilafu, nikaamua nije na pikipiki hii kwenda na muda, kwani haifai kwenye mashindano. Mshiriki aliyekuwa ndani ya kofia ngumu alimwambia mwongozaji. Hapana, nilitaka tu kujua maana ilikuwa imesajiliwa sikuiona, na badala yake nikaiona hii ambayo haiko kwenye orodha yetu, lakini naruhusu iende uwanjani. Alimruhusu kuendelea na mashindano, na baada ya kuambiwa anaruhusiwa, mshiriki aliingia kwa ajili ya mtanange huo. Baada ya kila kitu kwenda sawa, mwongozaji aliinua bendera juu kisha akaishusha chini kuruhusu mashindano kuanza. Kelele zilianza kusikika pale uwanjani na kila kundi la watu walikuwa wanamshangilia mshiriki wao, kwani kabla ya kutoka nje ya uwanja ilikuwa ni lazima kuzunguka uwanja huo mara 6. Chuo cha Lagos kilikuwa na mshiriki mmoja kwenye mashindano hayo ambaye alikuwa anashangiliwa sana kila wakati kutokana na mbombo zake ambazo alikuwa anazionyesha katika kuendesha pikipiki hiyo. Ukiachilia mbali kuwa mbele, lakini alikuwa akifanya vimbwanga mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupanda juu ya pikipiki mara na kuanza kunyoosha mikono yake. Kuna muda alikuwa analala akiwa ameachia mikono yake. Hakuwa binti mwingine bali alikuwa ni binti Jennifer Otago Matthew. Aka binti nakapenda sana ise, kanapenda michezo, tabasamu muda wote, darasani kako vizuri, angalia hapa kanachofanya. Yaani ni furu burudani tu. Yalikuwa ni maneno ya mama mmoja ambaye lecture ndani ya chuo hicho na akiwa kama mlezi wa wanachuo wote wa kike katika chuo hicho. Natamani sana kama kijana wangu Paul angemuoa binti huyu. Mume mwanamama huyo alikuwa anamwambia mke wake. Mabangi ya mwanetu utafikiri itawezekana kweli? Mke wake alimuuliza. Hilo ndio tatizo lake sasa. Angalia kule mke wangu. Baba yule alimwambia mke wake aangalie kule namna pikipiki iliyokuwa nyuma ya Jennifer iliyokuwa ikitembea mpaka usawa wa Jennifer na kurudi nyuma, kisha kumpita na kurudi nyuma tena. Kitendo hicho kilifanya uwanja mzima ulipuke kwa shangwe. Wacha we, huyu mshiriki kiboko, yeye anampita Jennifer kisha anarudi tena nyuma. Au yeye hataki kushinda nini? Aliuliza mtazamaji mwingine aliyekuwa kavalia miwani ya jua. Kichwani mwake alikuwa ametupia kofia ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa matirio ambayo yanatumika kutengeneza mikeka. Au kwa jina lingine unaweza ukaziita zile kofia zilikuwa ni kofia ya mkeka. Vipi? Umefanya mawasiliano na kijana wako ili kujua Catherine yuko wapi? Alimuuliza aliyekuwa pembeni yake ambaye alikuwa anapiga picha katika uwanja huo. Bado, lakini ni masaa zaidi ya 10 toka jana usiku siwapati hewani, alimjibu. Unasemaje wewe? Hivi kichwa kinafanya kazi kweli? Yaani umekaa ukiwa busy na simu yako kupiga picha yako isiyo na maana wakati kule mambo hayaendi sawa. Huyu mtu mwenye kofia hiyo alimlalamikia kijana wake kiasi cha kumkunja kote lake na kupelekea simu yake kwenda chini na kupasuka kioo. Kijana huyo hakujibu zaidi ya kuinama chini kuiokota simu yake ambayo ilishaweka ramani ya mipasuo kwenye skrini na kuanza kuikagua. Nikumbushe kwamba usiache kufuatilia chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Ingia YouTube, andika Simulizi Arena, kisha bonyeza neno subscribe kwa ajili ya kupata simulizi hii na simulizi nyingi. Sasa tuendelee. Unashangaa nini hapa? Nahitaji ripoti inayoeleweka ndani ya saa moja tu. Tofauti na hapo nitakufanya kitu kibaya. Aliendelea kumtisha kijana wake huyo ambaye aliona hakuna haja ya kuendelea kuwepo mahali hapo. Watu walikuwa wanashangaa akiinuka na kuondoka zake kuelekea yaliko maegesho ya magari. Aliingia kwenye gari na kuondoka huku akikagua simu yake nyingine iliyokuwa ndani ya gari. Baada ya kuzipata namba kadhaa, alipiga mojawapo. Simu hiyo iliita, hivyo akaliweka gari pembeni na kuisubiri ipokelewe. Mwamba, si upokee simu bwana, alijisemesha huku akiwa amejishika kichwani. Lakini simu haikupokelewa, hivyo akaamua kumwandikia ujumbe huyo mtu. Naomba fuatilie vijana wangu usiwapate kabisa hewani, na mara mwisho jana walielekea barabara ya Dakar, kuna washenzi walikuwa wanavizia, hivyo jitahidi kisha utanijuza. Alipomaliza kutuma ujumbe ule, aliweka simu katika dashboard.
Kawasha gari na kuondoka, lakini kabla hajafika mbali aliona kundi kubwa la watu mbele yake wakiwa pembezoni kidogo mwa barabara. Alisogea pembeni kidogo akapaki gari na kushuka ili akaangalia kuna nini kwenye kundi lile la watu. Alipofika pale hakuamini macho yake baada ya kukutana na zile pikipiki mbili zilizokuwa mbele kwenye mchuano zikiwa hazitamaniki, huku waliokuwa wakiendesha hawapo. Kuna nini tena jamani? Kijana huyo alimuuliza mtu mmoja aliyekuwa amesimama pale akishangaa. Hata mimi ndio nafika, sifahamu chochote, japo nasikia hizi pikipiki zilikuwa kwenye mwendo mkali zikagongana na kuwa kwenye hali kama hii, alimjibu huyo kijana. Na vipi kuhusu madereva wa hizi pikipiki? Alimpiga swali jingine ambalo hakupata jibu, kwani kijana huyo alimwangalia kwa muda kisha akaondoka eneo hilo. Kuulizwa maswali mengi kwa kijana huyo kilimfanya kijana huyo kuondoka sehemu hii, akiamini kuwa kueleza tukio hili kwa mtu asiyemfahamu ni kujitengenezea ushahidi mbele ya vyombo vya sheria. Lilifika gari maalum ambalo lilichukua pikipiki zile na kuondoka nazo, huku maafisa wa polisi wakiendelea kukusanya taarifa ya ajali hile kutoka kwa watu ambao walikuwa wameshuhudia tukio hilo. Nikiwa nimesimama naongea na simu, nilisikia mlio nyuma yangu ambao ulinifanya nikatishe kuongea na simu. Nikakimbia kuja, lakini cha ajabu nilishuhudia mmoja wa watu ambao bila shaka alikuwa ni dereva moja ya pikipiki akifuata ile pikipiki ya rangi nyeusi na kumuinua dereva wake akaondoka naye. Hawakufika hatua hata hatua tatu, ilitokea taksi iliyowabeba na kuondoka kasi. Shuhuda huyu alieleza. Ukuweza kumtambua mmoja kati ya watu hao wawili? Ningewafahamu vipi wakati nilikuwa nafanya yangu? Ndipo niliposikia kishindo cha ajali, lakini taksi ilipokuja kuwachukua ilielekea upande huu. Shuhuda huyu alionyesha upande wa kulia wa barabara. Maafisa hao waliendelea kukusanya taarifa za ajali hiyo ambayo iliwachanganya sana kutokana na waliokuwa wakiendesha pikipiki kutokuonekana eneo hilo. Vipi, umeambulia chochote ulipopita wewe? Maana mimi bado naona chenga chenga tu, sioni picha halisi. Afisa mmoja alimuuliza mwenzake wakiwa wameegemea gari lao wakipitia taarifa zao. Inaonekana hii ajali iliandaliwa na mmoja wao, na ndio maana hata baada ya kutokea aliinuka haraka kumfuata mlengwa na kuondoka naye kwa usafiri ambao alikuwa ameshauandaa. Mwenzake naye alitoa ufafanuzi wake kutokana na kile alichokuwa amekipata kutoka kwa mashuhuda. Inspekta Oso, naanza kuipata picha hapa. Inavyoonekana mtekaji alishaandaa mazingira ya kufanikiwa zoezi lake, ndio maana gari lilikuwa limewabeba lilikuwa linawasubiri hapa. Naanza kukuelewa, ebu twende eneo la tukio tukachore mchoro pale pale, Inspekta Oso alimwambia mwenzake na kuelekea katikati ya barabara. Baada ya kufika pale, waliuchora mchoro wao wa namna ajali ilivyokuwa imetokea na mpaka kupelekea mtekaji kufanikiwa zoezi lake bila kutambulika. Hapa mtekaji alitumia akili kubwa sana. Kitu kinachovutia zaidi ni namna gani aliweza kupenya katikati ya washiriki wa shindano hili bila kushtukiwa. Hivyo ninachokiona hapa ni kwenda kuwahoji waandaaji wa mashindano haya, wanaweza kuwa na majibu ya maswali yetu, aliongea mmoja maafisa ambaye alikuwa ndiyo kiongozi wa zoezi hilo. Alitoa wazo ambalo kila mmoja alikuwa analiunga mkono. Waliingia kwenye gari na kuanza kuelekea kule chuoni kwa ajili ya kupata taarifa kamili. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 11. Usiache kufuatilia simulizi hii ambayo inaitwa kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa, mtunzi anaitwa Sultan Uwezo. Je, nini kilitokea? Au waendesha pikipiki ni wakina nani? Na kwa nini mwenzake amemteka mwenzake? Usiache kufuatilia simulizi hii. Pia nikukumbusha kwamba usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Mimi Vita Dismas niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya 12.